Waandishi wa habari, watafiti na viongozi kutoka Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia walifunga safari kutembelea maeneo ya utafiti ambayo waandishi wa habari yatawasaidia kupata habari na kuzisambaza.
Kwa kuna aina za kuku wa asili ambao tumewakusanya kutoka maeneo mbalimbali, tunawafanyia utafiti. Tuna kuku ambao tuliwapata kwenye kanda za mikoa ya kusini huku, especially katika boda na Msumbiji, ambao tunaita Mozambiki Dwarf. Hao ni kwa ajili ya mayai, lakini kuna kuku ambao ni wakubwa ambao ni kwa ajili ya nyama na mayai ambao tuliwapata kwa Wasukuma ambao wamekuwa wakihamia kanda ya kusini. Lakini pia tuna kuku ambao wanaitwa ni frizzled ambao wana manyoya yamegeuka ambao tumepata katika maeneo ya Tanga. Kwa wote hawa lengo ni kuwafanyia utafiti na kuona ni kuku wepi ambao wanafaa kwa ajili ya kuwapeleka kwa wananchi.
Eneo la pili lilikuwa ni katika mashamba ya utafiti wa mbegu bora za karanga na ufuta na liendele, na hapa mtafiti wa TARI Bwana Joseph Mzunda anaishukuru Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia kwa kufadhili mradi huo wa umwagiliaji wa matone.
Kwanza nianze kwa kutoa shukurani za pekee kwa Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH kwa huu mradi wa umwagiliaji. Kwa hiyo hapa tulipo ni mradi ambao ulifadhiliwa na Tume ya Sayansi na Teknolojia. Ni mradi wa umwagiliaji ambao tunasema ni kwa njia ya matone, drip irrigation. Huu mradi umetusaidia kuongeza ule uzalishaji, unaweza kuwa mara tatu ya kawaida, kwa sababu katika hali ya kawaida ukipanda kwa kutegemea mvua tu, maana yake utapanda mara moja, lakini ukiwa una umwagiliaji maana yake unaweza kupanda zaidi ya mara tatu, unaweza kuvuna mazao. Kwa sababu kwa mfano karanga kuna ambazo tunakuta zinachukua siku 110, ufuta labda siku 110, 120 na nyingine 105. Kwa hiyo ukichukua hiyo ambayo ni karibu ni miezi mitatu, maana ukishavuna kwa mwaka una uwezo wa kufanya mara tatu, na hii ina maana unaongeza ule uzalishaji.
Aidha, katika kituo cha mifugo waandishi wa habari walipata taarifa kuhusu chanjo mbalimbali zinazozalishwa na wizara kwa ajili ya kutibu na kuzuia magonjwa ya mifugo.
Tunakusanya takwimu, ripoti na mienendo mbalimbali ya masuala ya mifugo yanayoendelea huko kwenye wilaya zote za mkoa wa Lindi na Mtwara, pamoja na kuweza kutoa ushauri kuhusu kudhibiti magonjwa mbalimbali ya mifugo pamoja na biashara za mifugo ikiwepo minada, kusafishaji wa mifugo, kusafirisha mifugo kwenda nje, yote hayo ndio tunadili nayo. Kwa hiyo mtu akitaka kusafirisha mifugo kwenda nje ya nchi lazima apite hapa. Akitaka kufanya uchunguzi wa afya ya mifugo yake lazima aje hapa. Kwa hapa tunafanya vitu viwili, tunafuatilia huko field waliko, pia tukiona tunahitaji kufanyika kitu maabara, tunamwambia sampuli au tunaleta sampuli hapa maabara.
Ziara hii haikuishia hapo, kwani waandishi wa habari, watafiti pamoja na viongozi kutoka Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia walitembelea katika kiwanda cha utafiti na uongezaji thamani zao la korosho, ambapo waandishi walijionea bidhaa mbalimbali zinazozalishwa kutokana na korosho, karanga na bibo, zikiwemo maziwa ya maji, wine, siagi, jam, juice ya bibo na kadhalika.
Kwenye kilo 1 ya korosho mkulima anaacha kilo 9 za mabibo shambani. Zile kilo 9 nikichukua nikitengeneza waini kama hizi, na uwezo wa kupata waini takribani 9 ambao kwa bei ya kawaida kabisa naiuza 11,300. Kwa hiyo inakuja kuniletea takribani 100,000. Kwa hiyo mwingine amechukua korosho peke yake amepata shilingi 4,000 kilo 1. Mimi nikachukua yale mabibo nikaenda kwenye waini nikapata 100,000. Unaweza kuona faida ilivyo. Na nisipoenda kwenye waini nikaenda kwenye juice ni takribani mara 6 na uwezo wa kupata 24,000 kwenye zile kilo 9 nikitengeneza juice yake. Kwa hiyo ukienda mbali zaidi kihesabu kuangalia faida ikoje, mtu akichukua kilo 10 ambazo mtu ana uwezo wa kupata shambani kwake akapata 40,000, mimi nikija kwenye waini nakaribia 1 milioni. 40,000 na 1 milioni nimemwacha mbali sana.
Kuna umuhimu wa waandishi wa habari na watafiti nchini kushirikiana katika kuhakikisha wananchi wanapata habari muhimu kuhusiana na teknolojia pamoja na bunifu mbalimbali zinazogunduliwa kila uchwao ili kuenda sambamba na kasi kubwa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya serikali ya viwanda.